Mashindano hayo ambayo yameweza kuwafikia zaidi ya wanafunzi 50,000 wa shule za msingi na sekondari yamehitimishwa na kuifanya shule ya msingi Buguruni Viziwi kuwa washindi kwa kuweza kufanikiwa kuchora picha zenye kuelimisha jamii juu ya namna bora ya kuzingatia usalama wa wanafunzi barabarani. Mamadou Gom ni mtendaji mkuu wa Total Energy Tanzania, pamoja na Jetrude Mpangile, yeye ni mkurugenzi wa sheria na uhusiano wa Total Energy Tanzania. Hapa wanaeleza dhamira ya kampuni hiyo kuanzisha kampeni ya Nenda kwa Usalama.
Take their main recommendation and it will be implemented by us. On top of that, they will represent Tanzania at a regional level, because this competition is not only for Tanzania, it's covering the whole Africa. So the next step for the primary school, the primary school, is to reach the regional competition.
Tumekuwa tumejidhatiti sana katika kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, lakini kipekee kabisa katika elimu ya usalama barabarani, kwa sababu tunafahamu kwamba ajali za barabarani zimekuwa zinazima ndoto za watoto wetu, na ndio maana tangu mwaka wa 2022 tumekuwa tunatekeleza mradi huu ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajifunza namna bora ya kutumia barabara, namna ya kujikinga, kuelimisha wengine ili waweze kuwa salama, waendelee kupata elimu yao na kufikia ndoto zao ambazo wanazo katika maisha. Lakini vile vile nipende kusema kwamba mradi huu hatuutekelezi peke yetu, tunautekeleza pamoja na Total Energies Foundation ambayo iko Paris, Ufaransa, lakini hapa Tanzania tunashirikiana na wenzetu wa Nafasi Art Space ambao wenyewe ni wataalamu wa kuwasilisha kazi mbalimbali kwa njia ya sanaa. Kwa hiyo tangu tumeanza programu hii mpaka sasa tumewafikia zaidi ya watoto 50,000, lakini tumeweza kutengeneza mabalozi wa usalama barabarani ili elimu iendelee kuwa endelevu. Mabalozi hao mpaka mwaka huu tunapofunga programu hii wamefikia mabalozi 250 ambao tunaona matunda yake, kwa sababu wenyewe wameendelea kuwaelimisha wenzao, kuwafundisha wanapokuwa mashuleni, na wenzao vile vile wanawafikia wengine kwenye jamii nyumbani kwao, lakini na jamii zinazowazunguka.
Pia tunawafundisha wanafunzi jinsi ya kujiexpress kwa kutumia michoro, kwa kutumia sanaa, kwa kutumia nyimbo, kwa kutumia video na maigizo, vitu kama hivyo. Kitu ambacho kwanza kinawafanya wawe na interest ya kujifunza. Kwa hiyo hata mradi huu unapokaa mashuleni katika klabu zao tofauti, wanakuwa hawachoki kwa sababu kila siku wanajifunza kitu kipya na wanajifunza kwa kutumia mbinu ambayo ni changamfu, mbinu ambayo ina engagement. Kwa hiyo sisi kama Nafasi Art Space, hilo ndio eneo letu maalumu sana sana ni katika utoaji wa elimu kwa kupitia njia ya sanaa na especially katika masuala haya ya usalama barabarani na maeneo mengine mengine.
Tunu Amazulu ni mwalimu wa shule ya msingi Buguruni Viziwi, pamoja na wanafunzi Latifa Nasoro na Farid Bilal Adam, wakaeleza umuhimu wa uwepo wa kampeni zenye kuhamasisha usalama wa wanafunzi wanapokuwa shuleni na hata matumizi ya barabara.
Kupitia mradi huu wamejifunza kujiamini na kuweza kuielimisha jamii na kushirikiana na watu wengine na wanafunzi wenzao kwa ajili ya mambo ya usalama barabarani na jinsi pia ya kutumia barabara wanapoenda shuleni na wanaporudi. Kwa kupitia mradi huu wanafunzi wote wameweza, ikifika asubuhi wanaenda kuwavusha wenzao kuingia shuleni na mchana wanaenda kuwavusha wenzao kwenda nyumbani.
Kwa upande wa Ndalala Sekondari tunashukuru sana Total Energies na Nafasi katika mradi huu umetusaidia sana katika kutambua usalama barabarani na kujiepusha kupita barabarani kwa pedestrians upande wa kushoto.
Tumegundua athari nyingi zitokanazo na kutokuwepo kwa alama za barabarani kumeathiri sana kwa baadhi ya shule. Kwa mfano, shule yetu imekosa kibango cha kuonesha shule yetu, kuitambulisha, na pia uwepo hakuna kali kibao hakipo. Kwa hiyo mimi ningependa nilivyoelewa na nyie mmetuelewa, najua mmepokea maoni yetu na tunaomba pia muweze kuyatekeleza katika kile tulichoambia, na pia na sisi tunaahidi tumejifunza katika kile ambacho mmetuletea na tunaamini tutakipokea na tutaendelezea, na pia tutawapatia na wanafunzi wengine ambao hawajapata mradi huu. Asanteni sana.